Kwamba taifa lolote makini duniani linawaangalia vijana katika sura tofauti sana, linawaandaa na kuwaelekeza katika kufikia nyanja za mafanikio, kwamba mwisho wa siku ni vijana ambao watakuja walitumikie taifa lao katika nyanja mbalimbali. Lakini tumeona kwa taifa letu hilo halijafanyika. Harakati za kudai baraza huru la vijana zimeanza siku nyingi, toka mfumo wa vyama vingi 92 nafikiri. Watu wamepigia kelele vijana pale, lakini 96 ndio tukaona serikali na ikaleta sera ya vijana. Imeenda mpaka 2008. Leo sasa ndio tunaona hivi kwamba serikali imekuja na sera kwamba imelizia kwamba tuwe na baraza huru la vijana. Lakini ukitizama kwa kipindi chote kile serikali imekaa kimya. Sijui ni kwa malengo gani, pengine walivyokuwa wanafanya vile ilikuwa ni malengo ya kisiasa. Ukiangalia hapa karibuni kumekuwa na miswada mitatu tofauti. Kumekuwa na mswada wa serikali, tena nafikiri ni Januari 9 uliandikwa kwenye gazeti la serikali. Lakini kumekuwa na mswada wa binafsi ambao ulipelekwa na John Mnyika, na kumekuwepo na mswada wa asasi zinazojihusisha na mambo ya vijana. Ukiangalia kwa sehemu kubwa asasi zinazojihusisha na vijana na mswada binafsi wa Mheshimiwa Mnyika au kufanyiwa kazi, tukaletewa mswada wa serikali ambao kwa ujumla wake una mapungufu mengi sana ukiusoma. Nimejaribu kuangalia haraka haraka, kuna zaidi ya sura 6 na vipengele zaidi ya 18. Ukiangalia katika sura na vipengele vile kuna mapungufu mengi sana, kitu ambacho sioni kama kutaelekea kuwa na dira nzuri ya baraza huru la vijana Tanzania. Hilo tutegemee kabisa vijana wenzangu kwamba hili swala limeletwa ni swala la kisiasa tu, kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi, pengine linaletwa ili kulimudu hili jopo la vijana. Maana tuko wengi kwa mujibu wa maelezo ya waziri husika wa wizara kwamba takriban vijana milioni 16,500,000 wanatakiwa wajiunge kwenye hili baraza. Kwa hiyo inawezekana wameangalia huu wingi wa vijana kwamba tunautumiaje. Tunautumiaje kwa maana gani? Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Ukiangalia hawa watu milioni 16.5 ni watu wengi sana. Ukichukua takwimu za tume za kuandikisha watu milioni 24, ukachukua na hii namba, kwa maana hiyo karibu robo tatu ya watu wanaotakiwa kwenda kupiga kura ni vijana. Kwa hiyo haraka haraka tu ukiangalia serikali inataka ijenge mazingira mazuri kwa vijana, kwamba sasa hawa vijana tunawatumiaje kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Ukiangalia hata kwenye katiba pendekezwa hiyo ibara ya 54 kwamba muundo wa jinsi baraza litakavyokuwa linakinzana kwa sehemu kubwa na sera ya vijana. Kwa mimi bado narudia tu kusema bado kuna shida, tena shida sio kidogo, ni kwamba ni baraza linaloundwa, japo wao wanasema halihusiani na siasa, lakini kwa mapungufu yaliyomo kwenye mswada ule, japo si bado haujawa sheria, kuna mapungufu mengi sana. Ukiangalia kifungu cha 14 kifungu kidogo cha kwanza, waziri amepewa mamlaka makubwa sana juu ya baraza. Huku tunaliita ni baraza huru. Amepewa nafasi kwamba yeye ndio atachagua katibu wa baraza, kwamba vijana watapendekeza majina matatu na yeye atachagua.
Majina matano.
Sasa ukiangalia kwa mfumo wetu, na ndio tulikuwa tunapigia kelele huko nyuma kwamba mawaziri wasitokane na vyama, kwa maana ya wanasiasa, ni watu ambao wao wanaajiriwa kulingana na taaluma zao. Lakini leo katiba pendekezo na katiba tunayotumia, waziri anatokana na chama cha siasa. Kwa hiyo tuamini tu kwamba, na tumeona huko nyuma, tuamini kwamba lazima huyu akipewa nafasi hiyo atachagua mtu ambaye ana matakwa yake, ambaye anaweza kumsikiliza. Bado sio baraza huru. Unaposema aliingiliani na siasa, na wewe waziri ni mwanasiasa, unatofautishaje hapo siasa katika kuchagua?
Kwa nini tukose imani mapema hivyo? Kwa nini tusisubiri muda utakapofika tukaona waliochaguliwa alafu tukaweza kutoa maamuzi? Kwa nini mapema?
Tunakosa imani kwa sababu ya msingi wa jambo lenyewe. Unapotaka kutatua tatizo unaangalia kiini na chanzo cha tatizo. Hili tayari ni tatizo. Kwa hiyo tusitegemee kule mbele tutakuwa na baraza huru. Tusitegemee kabisa. Kwanza limechelewa, ni maswali ya kujiuliza.
Toka 92 watu wanadai, wameanza harakati toka 92 mpaka leo. Kwa nini? Joto la kisiasa mimi naweza kusema na hususa tu kwa chama tawala kilichoko madarakani. Kwa hiyo kitendo cha kutokuwa na imani ni kwamba mfumo kwanza, binafsi mimi nilifikiri kwa kuwa lilikuwa linatuhusu vijana kwa sehemu kubwa, kwanza wangepata mawazo ya vijana kwamba nyinyi mnataka mfumo wa baraza weje. Ukishapata mfumo sasa unaangalia serikali katika mawazo yao hao vijana, kipi tuboreshe, kipi tupunguze. Mwisho wa siku ndo mnaenda kupeleka mswada bungeni, lakini ukiwa umepata mawazo ya vijana. Sasa sisi kama vijana tujatoa mawazo kwamba tunataka muundo wa baraza ili uweje, kwamba kwa mazingira yetu kuna sisi tunatoka vijijini. Ukiangalia kifungu cha 4 na cha 3 kinaelezea namna ya wanachama kwamba mwanachama yote atakuwa na hiari wa kujiunga na wanachama, lakini atokane na asasi ambayo imesajiliwa, asasi ya vijana kwa mujibu wa sheria.
Kwa mujibu wa sheria.
Ukiangalia asasi zinazodili na mambo ya vijana Tanzania, nimejaribu kupitia, hazifiki hata 10, na sisi tuko milioni 16. Leo tunawatumia bodaboda, tunawatumia machinga, ni vikundi pengine havijasajiliwa. Vipo vikundi vingi, mimi natoka kijijini huko nyumbani, vipo vikundi vingi sana havijasajiliwa, lakini ni vya vijana na vinajihusisha na shughuli za vijana. Kwa hiyo unavinyima fursa ya kushiriki. Huwezi ukasema asasi 10 hizo, nasema 10 hazifiki kwa sababu ndizo zilizoandaa sera ile ya vijana, kwa hizo sera tatu nilizozisema. Kwa Tanzania nzima havifiki 10. Alafu wewe unasema lazima watokane. Maana yake ni nini? Sasa hivi sasa tutegemee kwamba zitasajiliwa asasi za vijana nyingi. Zitasajiliwa nyingi sana kwa ajili ya kutimiza. Mtu anataka ameshaangalia, maana sasa hivi nchi yetu imekuwa ya, tuseme ya magepu. Ukiwa unaweza kutumia nafasi yako, tumeona hata uteuzi wa hivi karibuni kuna watu wamefanya mambo wanayojua yatawasaidia na leo tumeona ni viongozi. Kwa hiyo pengine sasa hivi tutegemee kutakuwepo na vijana watakaotumia, tutarajie kusajiliwa kwa asasi nyingi sana zinazojihusisha na vijana.
Lakini hauoni ndio jinsi inavyopaswa kwamba tusajiliwe
Haikuwa utaratibu mzuri. Ukiangalia sera ya baraza la vijana ya Zanzibar ya mwaka 2013 inasema kijana yoyote yule, awe bodaboda, awe machinga, ana nafasi ya kujiunga kwenye baraza. Kwa nini sio kuangalia udini, itikadi ya chama, sijui kabila na nini, haiangalii hivyo.
pasipo kuangalia udini wala mazingira yanayotoka?
Sasa kwa nini Zanzibar wameweza kufanya hivyo, sisi tumeshindwa? Kwa hiyo kuna uwalakini, na nirudie tu kusema vijana wenzangu, tunatakiwa tuliangalie hili. Ndio haya tunasema kila siku kwamba tunatumika katika mazingira kama haya, tunadaiwa. Hapo nyuma walionekana waliokuwa wakipiga kula sana ni wazee. Wazee wakatengenezewa mazingira, wakaletewa na sera kwamba sera ya wazee matibabu ni bure, kitu ambacho hakifanyiki. Sasa hivi wameona wapiga kura ni vijana wengi, wamekuwa vijana wengi, milioni 16,500,000 sio vijana wachache. Kwa hiyo tunafanyaje? Tuwajengee mazingira. Ukiangalia, nilijaribu kufuatilia hata bungeni jinsi wabunge walivyokuwa wanachangia, nilisikitishwa sana. Kuna baadhi ni wabunge vijana na nashindwa kuelewa huu ukakasi walikuwa wanafanya katika mazingira gani. Wanafanya kufurahisha vyama au kutetea vijana ambao kila siku wanasema wao ni watetezi wa vijana. Kwa hiyo nilisikitika, nilijaribu kuona jinsi watu wanavyochangia mijadala mbalimbali na jinsi ambavyo wanaona ni sawa. Kuna mbunge mmoja anadiki kusema sawa kwamba waziri anatakiwa achague, sisi tunaenda kutoa hela ya serikali. Hili sio shirika la umma kwamba mpaka tukachaguliwe sisi vijana katibu wa kutuongoza. Rais anapewa jukumu achague mkurugenzi wa bodi. Rais anatokana na chama. Sasa unaliwekaje hili jambo kuwa ni kwamba ni baraza huru la vijana? Hili sio baraza huru, ni baraza la siasa la chama fulani, sitaki nikiseme. Kwa hiyo sio baraza huru hata kidogo, navyoamini mimi, na halitatusaidia sisi vijana. Bado tu vijana tuendelee kupigia kelele, maana sio wakati wa kuchoka sasa.
Bado tunatakiwa tuendelee harakati za kudai baraza huru la vijana
Unaamini vijana watakapopewa fursa nzima ya kuweza kuchagua viongozi wao katika baraza hili itatoa fursa nzuri ya kuweza kuwa na utendaji mzuri katika baraza hilo,
kabisa. Naamini
kufikia malengo na kuadhimia yale malengo yote ambayo yamewekwa kutokana na mswada huu?
hivyo kwa sababu moja. Unapokuwa huru kumchagua mtu, umekuwa na uhuru kumwajibisha pindi atakapoenda kinyume. Lakini unapokuwa huna uhuru wa kumchagua mtu, mara nyingi anawajibishwa na aliyemchagua. Tumeona hivi karibuni mifano mingi hata kwa wakurugenzi wa majiji, wilaya na manispaa. Hata tupige kelele vipi sisi wananchi, hawezi kutusikiliza, maana sisi hatukumteua, ameteuliwa na rais. Tuliona hata hapo miaka ya nyuma kidogo, jiji la Mwanza ilikuwepo shida sana ya kumtoa mkurugenzi wa jiji, mpaka maandamano nini na nini, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Kwa hiyo unapoletewa kiongozi ambaye anateuliwa na mtu fulani, unakoswa uhuru wa kumwajibisha, unakoswa uhuru wa kumhoji. Vijana au Watanzania wengi sasa hivi tumejengwa katika sura ya oga na unafiki, kwamba watawala wa leo wanaogopa kuambiwa ile kweli, wanapenda waambiwe yale wanayoyaona yanafaa. Ukishamwambia ambayo haoni yanamfaa yeye, tayari wewe umekuwa na sura mbaya kwake, atakusontea kidole. Kwa hiyo tumejengwa taifa la watu wenye uoga. Nitoe tu mfano mmoja. Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Kuna watu wametia nia katika maeneo mbalimbali kwa nafasi za urais, ubunge, hata udiwani. Kuna watu ukishakunyosha kidole juu ya maovu ya yule mtu, utaona Mtanzania mwenzio au kijana mwenzio anakukemea, wewe yule yule, wewe unatafuta shida. Maana yake ni nini? Tumejengwa katika maisha ya hofu ya kushindwa kusema ile kweli, na siku zote ni mzambi kubwa sana kusema ile kweli. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema dunia hii haitoharibiwa na watenda maovu, bali itaharibiwa na sisi tunayoyaona maovu alafu tunanyamaza. Kwa hiyo kitendo cha sisi vijana kunyamaza kwa kuona yale maovu, tusitegemee tutakuwa na baraza zuri. Tuendelee kupiga kelele, tuendelee kuongea. Mungu ni mwema, ipo siku tutakuwa na baraza huru la vijana.